Tanzania siyo nchi salama tena kwa watoa huduma za afya zinazodidimiza afya. Narudia hivi, Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na mshirika wake Wizara ya Mifugo, tunasema Tanzania sio nchi salama tena kwa watoa huduma za afya zinazodidimiza afya, kukaribisha magonjwa, kukaribisha ulemavu na vifo, huku wao wakijinufaisha kwa kujipatia kipato. Hili haliwezekani. Anayeanza kufikiria hivyo kwamba yeye atakaidi ataendelea kufanya hivyo kwa mikakati ndiyo isema, awe anafikiria na kuchimba kaburi ya leseni yake. Sio yeye, yeye tunamhitaji aende akalime pamba, akalime mahindi, akalime miogo, pengine tutapata faida. Ile leseni yake tunakwenda kuizika rasmi. Akatafute nchi duniani, maana nchi ziko karibu 150 na ngapi, akafanye huko watakaoweza kuvumilia haya mambo, sio kwa wananchi wetu ambao tumepewa dhamana tuwalinde kwa kipato chao kidogo, tuwanyanyue kiuchumi, hela zao zisiende kutibu vitu ambavyo actually labda hawaumwi, au hata kama wanaumwa kwa dawa hizi hawawezi kupona. Tutasimama na wananchi, tutasimama na afya za Watanzania. Lakini pia hali hii ya kuiba vitu hivi na kuvitoa kwenye mstari wa serikali, lakini inasababisha upungufu wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na kukosekana na kukosesha wananchi huduma ambayo ni haki yao, hasa wananchi wasio na uwezo. Pili ni kuichonganisha serikali na wananchi, wakati serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inajitahidi kutenga bajeti ya kununua dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya kutosha kwa ajili ya wananchi wetu. Hivi tu Aprili hii ametoa bilioni 80. Tunakwenda kununua vifaa, tunakuja kuwaletea watu wanafanya mambo kama haya. Alafu na mimi nakuwa niko waziri, niko na watazama na mabaraza yote yako chini yangu na bodi zote ziko chini yangu, labda sio mimi. Kwa watakaoamua kuendelea na tabia hii mbovu, wakae wakijua kuwa nao watajikuta wanaondolewa leseni za kutoa huduma halali waliosomea, kwani bodi na mabaraza ya taaluma za afya hayawezi kuendelea kuwa na wanataaluma wa afya wanaodidimiza afya. Elekezo langu namba 3. Uwepo wa dawa duni unaweza kusababishwa na utunzaji hafifu usiozingatia maelekezo ya mtengenezaji. Maduka ya dawa 91 yamekutwa na dawa duni ambazo zinaweza kuleta athari kwa afya kwa wale wanaonunua dawa ambazo hazitibu, huku zikiweza kusababisha usugu wa vimelea. Ndio hii habari hii dawa ya fungus nilikuwa naonyesha. Sasa naelekeza Baraza la Famasi kufanya tathmini ya usajili wa majengo yote ya kutolea huduma za dawa kwa mujibu wa kanuni namba 9 kifungu kidogo cha kwanza ya The Pharmacy Premises Registration Regulations za mwaka 2020 ili kujiridhisha na ubora wa majengo ya kutunzia dawa. Tatizo lingine, tunakwenda kusajili watu kule, sie tunaosajili haya maduka. Unamwona duka lake mtu alifai, wewe unamsajili tu, eti tutarekebisha baadaye, si ndio unakaribisha haya mambo? Kwa hiyo tukiacha TMDA tunaweza tukawa tunacheza na baraza la famasi, au tunacheza na wewe mganga mkuu wa mkoa, au tunacheza na wewe mganga mkuu wa hospitali, au tunacheza na mganga mkuu wa wilaya na wataalamu wake. Nyinyi msichezee taaluma zenu, tumechoka. Tumefanikiwa kutokuwa tunapeleka watu India, hatujamaanisha kwamba tutengeneze tiba za kibingwa Tanzania ili tuwe na wagonjwa wengi. Ile ni dharura tu. Nani anataka kwenda kuondolewa viungo vyake vya figo kwa sababu tu kuna huduma hiyo? Hii haiwezekani. Kwa hiyo hawa wote ndio wataja nao ndio wanaoruhusu haya maduka yawepo kwenye maeneo yao, nao tutawaunganisha. Aidha, kwa upande wa dawa za mifugo, na nimeshawasiliana na waziri mwenye dhamana ya mifugo Mheshimiwa Mashimba ili madaktari na wataalamu wa veterinari watakaobainika kuhusika na uuzaji wa dawa bandia hii ya Alben Blue na wengine na dawa zingine, nao wafutwe kwenye daftari la kuorodheshwa kama wataalamu wa veterinari kwa mujibu wa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha D cha sheria ya veterinari sura 319. Nina interest hapa, maana mimi ndo waziri mwenye dhamana ya afya, akiyatengeneza kule anatengeneza wagonjwa, mimi nitawapeleka wapi? Kama chanzo cha magonjwa kinaanzia kwa wanyama huko, atashughulika nao kama mimi ninavyoshughulika, na tumekubaliana hivyo na waziri mwenzangu anayeshughulikia masuala ya mifugo. Namba 4, naelekeza hivi, TMDA mko hapa kwa ushirikiano na wadau wote ambao kazi zao eneo hili zinarandana, maanake mko wenzenu kama baraza la famasi, baraza la mifugo na wengine mnafanya pamoja. Kazi hii iendelee, muendelee kuratibu Ifanyike operesheni kama hizi nyingi zaidi na kubwa zaidi mara kwa mara ili kuwabaini wale wote wanaotengeneza na kusambaza na kuuza dawa, vifaa tiba na vitendanishi bandia duni vilivyoibwa serikalini na visivyosajiliwa ili kuwachukulia hatua zinazowastahili, ikiwemo kama nilivyosema, sisi tunacheza na leseni tu, we kasomee huko, sisi tunachimba kaburi. Sasa tutajua umeamua ufe lini na hiyo leseni yako. Kifo cha leseni yako utakiandaa mwenyewe kwa tabia zako za kufanya mambo kinyume na lile ambalo umepewa dhamana kisheria. Na yaelekeza mabaraza yote ya kitaaluma yanayohusika eneo hili, ikiwemo Baraza la Famasi, na kwa ushirikiano na Wizara ya Mifugo na Waziri wa Wizara ya Mifugo, kama nilivyokwisha ongea kwamba tumeshazungumza baraza husika la mifugo, waweke mfumo mzuri na endelevu wa kufanya ukaguzi kwenye maduka yaliyosajiliwa mara kwa mara. Yaani kuwa na mfumo, maana nyinyi hamtaweza kila siku mnakwenda, lazima kuwe na mfumo mpaka kule chini, ili kuangalia kama wataalamu wanaopaswa kusimamia maduka haya wapo, wana sifa sahihi na wanatekeleza majukumu yao ya kitaaluma kwa weledi na uadilifu kama inavyotakiwa kisheria. Hatua kwa wafamasia ambao huwa hawafiki katika maeneo yao ya kazi, yaani kasaini, kapata mshiko, kaweka cheti chake pale, andaa hii famasi inasimamiwa na Gwajima, alafu hajai kuonekana pale, kaka mtu mwingine hata taaluma hana, anafanya anavyojua yeye mwenyewe. Hawa mkiwapata ambao hawafiki kwenye maeneo ya kazi, wawe na daftari kabisa la kusaini, tujue walifika. Tena kule kuna kamati kwenye jamii kule, wao wanakwenda kuripoti kule. Lazima tuweke utaratibu. Nimefika mimi nasimamia famasi ile pale, kamati ya kwenye jamii ya afya iko wapi? Ni ripoti pale. Sio anatuambia nilifika, kitabu kinaweza kupakiwa kwenye gari, na hizi tunazo ndege nyingi, akasainia Dar es Salaam akakurudishia kule, utajuaje? Lazima na sisi tujiongeze kwamba wewe unakaa Dar es Salaam, cheti chako kiko Mwanza. Sasa pale kuna kamati, ufike pale wakuone ulifika, usaini, ili tuweze kucontrol na kuongeza nguvu ya uwepo wao kwenye maduka yale. Mtu ana vyeti vitano kavisambaza kila halmashauri yuko yeye, anafika saa ngapi? Ndio wanaotuletea hizi shida. Kwa hiyo mkiwagundua wale kwa mfumo huu mtakaouboresha hawaendi kwenye maeneo yao ya kazi, kinyume na kanuni namba 10 kifungu kidogo cha 3 ya the Pharmacy Practice and the Conduct of Business of Pharmacy Regulation ya mwaka 2020, hatua zichukuliwe, na imani mmeanza kuchukua kwa sababu mnajua ambao walikuwa hawajafika. Sasa mkaboreshe zile hatua ili kujiridhisha kama kweli wanafika. Ni vyema wataalamu hawa wafahamu kuwa wao ndio waliopewa dhamana ya kusimamia shughuli za kila siku katika maduka yao na kwamba wao ndio wanaopaswa kuwaelekeza wamiliki taratibu za kufuata katika usambazaji na uuzaji wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye maeneo yao. Iwapo itabainika hawatendi sawa na matarajio ya serikali, nao hawa waunganishwe kama kule juu kwenye utaratibu wa hatua kama nilivyokisha eleza hapo juu, za kijinai na za kitaaluma. Yaani sisi tunalala mbele na ulichosomea. Ukatafute sasa hiyo nchi duniani ambayo itakuruhusu wewe uende ukafanye mambo haya kule kwao, sio katika ardhi ya Tanzania na sio katika wizara ninayosimamia mimi sasa. Hilo halitawezekana. Mmoja alifanya vituko vyake kule, kashanyang'anywa permanent leseni, ananitafuta mimi aje kukata rufaa. Sasa nasema huyu kesi ya nyanya apeka kwa ngedere. Hali inakaje? Namsubiri. Hatuwezi tukawa tunafanya vitu kwa gharama za wananchi kwa kusema kwamba unajua huyu ni mwenzetu, unajua huyu tunajuana sana. Sio kwenye maini ya watu na mafigo ya. Namba 6, naelekeza kamati zilizoko halmashauri. Tunazo kamati kule halmashauri zenye jukumu la kufuatilia na kudhibiti huduma ya uuzaji wa bidhaa za afya na zenye wajumbe wawakilishi wa wananchi. Ziwezeshwe, zifanye kazi yake. Kwani mwongozo wa kamati hizi na mfumo wake wa uwezeshaji upo, ila katika baadhi ya maeneo eti viongozi waliopewa dhamana kubwa katika lile eneo kama ni halmashauri au mkoa hawaziwezeshi. Ina maana nao ni washirika wa kudhoofisha mifumo ya usimamizi wa miongozo ya TMDA kwa kutoziwezesha zile kamati. Nao ni washirika tu wa kusababisha matatizo haya yawafike wananchi. Hatutakubali. Tutawapeleka kwenye mamlaka zao kuelezea kwamba hawa na wenyewe ndio wanachangia kuleta matatizo. Kwa hiyo wajipange. Tutaanza kutoa taarifa za mamlaka ambazo zinafanya uzembe kwenye eneo hili, kwani nao wanachangia kuongeza tatizo liwe kubwa. Elekezo lingine, maana hapa ninayo 9. Sambamba na kamati nilizozitaja, hawa waganga wakuu wa mikoa na wilaya waendelee kusimamia huduma zitolewazo katika maeneo yao na kuhakikisha wanajenga mfumo wa kuwezesha kaguzi za mara kwa mara katika hospitali na vituo vya afya ili kubaini uchepushwaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi vya serikali Na kutoa taarifa katika bodi na mabaraza ya kitaaluma kwa wale wote watakaobainiwa wamefanya hivyo. Maana swali la kwanza litakuja, tumemkuta huyu kwenye mkoa wako na halmashauri yako kama Kigoma kule tumewakuta 31. Wewe mganga mkuu wa mkoa na wa wilaya hapa ulikuwa na watu watano, wewe ulienda ukwenda? Tuanzie kwanza, tufungue majukumu yako, tukute ulitakiwa kwenda ili tuanze na wewe. System ipo, lazima mfumo ufanye kazi. Serikali imefanya utafiti kama nilivyosema, dawa nyingi zinachepushwa, ila tutazingatia kuwahoji wote waliokutwa na kutuhumiwa, atendewe haki, asikilizwe, ashindwe kujieleza, hatua kali kabisa ichukuliwe. Sambamba na operesheni zote za ufuatiliaji endelevu kama nilivyoagiza hapo juu, naelekeza uandaliwe sasa mkakati, mwenyekiti wa bodi, uandaliwe mkakati mahiri na endelevu, yani tusiishie hapa, tuje kivingine, tutumie fursa ya teknolojia ya TEHAMA, tuje na mkakati mahiri na endelevu kwa kutumia fursa ya teknolojia ya TEHAMA na sanaa. Tuwachukue wasanii. Mtu ataniuliza sasa wasanii na dawa wapi na wapi? Ndio wana kazi ya kuelimisha jamii ielewe kwamba sisi wananchi wa jamii yetu ya Tanzania wa rika mbalimbali lazima tuwe na uwezo na hamasa ya kupenda kujiridhisha na usalama wa bidhaa za afya wanazopewa au kununua. Ndio tunataka message hii ifike huko. Waigizaji wakiigiza, hata vitoto vidogo vikiigiza, tukienda kwenye TEHAMA tukatengeneza hata vikatuni vya hadithi vikaigiza, tukienda kwenye makundi ya wazee wakaigiza, wamama wakaigiza, tuta create au tutatengeneza mazingira fulani ambayo kila mwananchi ataangalia, kuanzia mtoto mdogo, hasa mtoto mdogo wa miaka 5 anaangalia sinema nyingi na anashika mambo mengi. Akishika hichi kitu, tunatengeneza jeshi la taifa la kesho litakaloweza kugundua dawa mbovu, bidhaa mbovu zikoje. Nikienda dukani nikinunua kitu mpaka nipewe risiti, na risiti ile mimi niitunze, kwa sababu iko siku wakaguzi watataka kujua, mimi nitakuwa chanzo cha kusaidia taarifa. Elimu hii tutakayoitoa itawajenga wananchi kuwa na tabia ya kila wanaponunua dawa au kifaa tiba watadai risiti na kuangalia tarehe ya mwisho ya kitu walichouziwa. Walau tuanzie hapo. Ukikibandika chako katakwambia, mbona kile kinachoonyeshwa kwenye katuni na lebo yake inakuwa iko hivi? Anaanza kujua. Babu akikaa pale au bibi akisimulia hadithi za ilikuwa akaenda zikatungwa, watoto wataanza kuelewa kumbe swala la ulinzi wa afya, majeshi atakulinda huko nje, lakini swala la ulinzi wa afya, unakunywa nini, umeenda kununua mwenyewe, lianze na wewe. Ndio tunachotaka hapa, huu mkakati uandaliwe na uwe shirikishi. Wasanii wetu tusiwaache, wataimba nyimbo. Tupeleke huu ujumbe, tusijitegemee tu si Wizara ya Afya na taasisi zetu, hatutaweza. Twende tukawekeze kule. Hata mtoto akimwona mamake kaja na dawa au babu, atamkumbusha, babu umeangalia tarehe inaisha lini? Babu umeangalia rangi ya hiyo dawa? Babu, bibi sijui umefanyaje? Kutakuwa na hamasa ya ulinzi wa afya kupitia wananchi wenyewe. Wakienda sokoni, mbona embe baya wanalijua kulijua ili nzuri au sio baya. Tena na, sasa bibi umejuaje hii nazi mbona mbaya? Mwanangu hiyo nazi mbaya umeijuaje? Anajua. Kwa sababu alishajengewa uwezo na uzoefu. Tukifanya hayo matamasha na elimu kupitia wasanii, wataweza kujua na kutusaidia hawa watu wajanja wajanja, akili nyingi zisizosaidia taifa, tutaweza kuwaonyesha kwamba akili zao wala sio nyingi, ni kidogo sana, wanatumia tu fursa ya elimu duni kwa wananchi. Wananchi wataweza kujiamini na kuweza kutoa taarifa mara moja wanapopata mashaka yoyote dhidi ya bidhaa husika au mashaka dhidi ya mtoa huduma wa bidhaa hizo, watajua wapeleke wapi taarifa.